Yes. Bwana, mambo vipi na kuaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Utajipatia taarifa kedekede zinazowahusu ma celebrity wote wa hapa Bongo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vitakunufaisha unapobonyeza tu maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Kuna vitu sana ambavyo utavifurahia na utavienjoy mwaka huu 2021 tunavyoendelea kwenda kumaliza. Imebaki takriban siku moja. Leo ni tarehe 30 Disemba 2021. 2021 ni mwaka ambao umekuwa na vitu vingi sana ambavyo kila mmoja wetu anajua jinsi gani ya kuvisimulia. Kila mmoja wetu anajua jinsi gani ya kusimulia mwaka 2021. Mwaka 2021 mimi vitu ambavyo navikumbuka kwa haraka haraka, bwana, sitakaa nisahau Mheshimiwa hayati Mheshimiwa Magufuli aliaga dunia mwaka 2021, mwaka huu ambao tunaendelea kuumaliza. Na janga kubwa zaidi ambalo limetawala dunia nzima ni ugonjwa wa corona. Bwana, ugonjwa wa corona siku zote utabaki kuwa historia kichwani mwa watu, utabaki kuwa historia mioyoni mwa watu na kwenye akili za watu. Bwana, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa kupitia Africa TV nikuletea habari ambazo kiukweli zinaendelea kutrendi sana kwenye mitandao mingi ya kijamii zikiwahusu mastaa wa hapa Bongo, ma celebrity mbalimbali. Yani leo nimekuja na habari ambayo kiukweli kila mmoja wetu alitamani kujua mwendelezo wa hichi ambacho kinaongelewa kila siku kwenye mitandao ya kijamii kikimuhusu Fahyma pamoja na Rayvanny. Mambo mengi sana yamezungumzwa na tunajua ni muda kidogo sasa tokea watu kidogo kutokeza hapa na pale, watu hawa kuachana. Ni muda kidogo umewatenganisha hawa watu wawili. Ni muda kidogo kwa hivi sasa watu hawa hawapo tena pamoja. Ni vitu ambavyo kiukweli vinahuzunisha kwa namna moja ama nyingine, na tunajua pengo ambalo lilikuja likazibika, pengo la Fahyma lilikuja likazibika kwa upande wa Paula Kajala, mwanadada ambaye kiukweli alipata bahati. Tukasema wanawake wengi wa town wanapenda sana kuchukulia huo msemo kama ni sahihi sana, lakini mimi naweza nikasema kwamba sio bahati bwana, ni vitu ambavyo kiukweli vilikuwa vishapangwa na Mungu, vitakuja kutokea. Ni vitu ambavyo vilishapangwa vitakuja kutokea. Na tunaona mambo mengi yalitokea, mambo mengi yalitokea sana kuhusiana na Fahyma pamoja na Paula, Paula pamoja na Rayvanny. Kuna vitu ambavyo kiukweli vilitokea na kila mmoja wetu anakumbuka kile ambacho Rayvanny aliamua kukifanya, maamuzi magumu kumwacha mwanamke ambaye kiukweli ana kitu na ni mwanamke ambaye kiukweli alikuwa ana future na yeye, na ni mwanamke ambaye kiukweli siku zote tunaweza tukasema mafanikio ya Rayvanny lazima tuyacompare, lazima tuyamuhusishe Fahyma. Bwana Fahyma ameplay part kubwa sana kwa Rayvanny. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja wetu analifahamu. Hilo ni jambo ambalo kiukweli halipingiki. Hilo ni jambo ambalo ni ukweli kabisa. Ni kitu ambacho ni ukweli na ni kitu ambacho kila mmoja wetu anakifahamu. Na tumeona kumekuwa na vitu vingi sana vikimuhusu Fahyma na Rayvanny kurudiana. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kwamba Fahyma pamoja na Rayvanny watu hawa wako pamoja. Tumeshuhudia matukio kadhaa ambayo kila mmoja wetu anaamini kwamba Rayvanny pamoja na Paula kwa hivi sasa ni watu ambao hawapo tena pamoja. Kuna vitu ambavyo naweza nikakuletea na ukaamini kile ambacho nakimaanisha. Tumeona tokea Paula aondoke katika nchi ya Tanzania kwenda katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya masomo yake yale ya udaktari, tumeona vitu vingi sana vimebadilika kwa Rayvanny pamoja na Paula. Hatujashuhudia yale mapenzi yao ya kupostiana kwa muda mrefu sana. Yaani hapa nikizungumzia kuanzia mwezi wa 10 mpaka huu mwezi wa 12, takriban kama miezi miwili hivi, tumeona Rayvanny amekuwa mkimya sana kuposti kile ambacho kinaendelea kwa Paula, na sio kawaida yake hata kidogo. Rayvanny ni mwanaume ambaye kiukweli akimpenda mwanamke ni rahisi sana kuonyesha hisia zake, na hisia zake anazionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona mwezi wa 6, mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021, tumeona Rayvanny alikuwa anatumia mtandao wake wa Instagram kuonyesha kwamba anampenda sana Paula pasipo kujali kuwa alikuwa na mpenzi wake wa zamani yule ambaye kamfikisha mbali kwenye ndoto ambazo kila siku walitamani kuzifikia, ndoto ambazo kila mmoja wetu Tamani kuona hii kapu ya Rayvanny pamoja na Fahyma inafika mbali. Tumeona Rayvanny hakujali chochote kinachomuhusu Fahyma, hakujali na akaamua kuendelea kumuonyesha kwamba anamkomoa kwa namna moja ama nyingine, kumuonyesha kwamba yeye sio kitu chochote kwake, bali Paula ndo kitu ambacho ni cha msingi. Lakini tumeona mambo haya bana yamebadilika kabisa, vitu ambavyo vimekuwa tofauti, na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali mengi, nini ambacho kinaendelea tokea mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa 12, ni takriban kama miezi mitatu, miezi mitatu, miezi minne mitano, tumeona Rayvanny hajafanya chochote kuonyesha kwamba anamkubali Paula. Tumeona mambo yamekuwa kimya, na tumeona kitu ambacho kimemfanya Rayvanny tukasema kurudiana na Fahyma. Tumeona baada ya remix ya Tetema, tumeona kumekuwa na vitu ambavyo vingi sana vimebadilika ambavyo vinaonyesha moja kwa moja Rayvanny pamoja na Fahyma hawa watu wamerudiana. Tuliona kuna comment kibao, tuliona kuna video fulani ambayo Paula na Rayvanny hawakufanikiwa kuonyesha the way wanavyopendana, bali Paula yeye peke yake alikuwa anaonyesha upendo tu, lakini Rayvanny hakuwa anahusika kwa chochote. Tukaona video, hakuna video ambayo hata moja za zile video za Tetema, zile video zao wakijirekodi wanawake, tumeona Rayvanny amekuwa kimya sana, hajaonyesha chochote. Lakini hii leo kupitia mtandao wa Instagram tumeona Fahyma amepostiwa na Rayvanny kwenye mtandao wake wa Instagram akimuonyesha akiwa anacheza nyimbo ya Tetema, kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza what is happened. Tumeona ubadiliko mkubwa sana wa Rayvanny na Fahyma, Swaswa Fahyma. Tumeona kulikuwa kuna upendo ambao unaendelea, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza nini kinaendelea, lakini kupitia video ya hii ya leo imeonyesha dhahiri shahiri kwamba Rayvanny anamkubali sana Fahyma, na video ambayo inaonyesha sasa hapa ni video ambayo inamuonyesha Rayvanny akionekana akiwa tofauti, mabadiliko ya maumbile yakimuonyesha akiwa na tumbo ambalo watu wengi sana wanajiuliza nini kile, watu wanajiuliza ni ujauzito, kama vile Fahyma alivyonukuliwa na kusema kwamba mwezi huu, mwaka huu 2021 kabla kuisha atakuwa amepata ujauzito, na mtu ambaye anatamani kumzaa ni mtoto wa kike, na hicho tumekiona hii leo kupitia hiyo video, na tumeona kuna comment ambayo imekomentiwa na shabiki mmoja na kujiuliza nini hicho kinaonekana kwenye tumbo la Fahyma, nini ambacho Fahyma amekibeba kwenye tumbo lake, na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye mashine yake iko vizuri kwenye kuleta watoto duniani, na akasema ni mwanamke ambaye kiukweli anajitahidi sana kila kukicha kuonyesha kwamba Rayvanny anakuwa na furaha. Wewe hata kama uelewi la picha tu zitakuonyesha kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma kwa sasa hivi wamerudiana tena. Ni kitu ambacho kila mmoja wetu alitamani, kila shabiki wa Rayvanny pamoja na Fahyma wamefurahishwa sana na hichi kitendo ambacho kimetendeka leo kwenye mtandao wa Instagram. Tuwatakie kila laheri, Mungu amsimamie Fahyma, alete hicho kiumbe vizuri duniani, tuzidi kuiongeza dunia kama vile maandiko ya matakatifu yanavyosema, tuzaliane ili kuijaza dunia. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu tu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na